Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali. Jina langu ni Amina Chekanai, nitakusomea habari za kitaifa, habari za Afrika Mashariki pamoja na habari za kimataifa. Na miongoni mwa habari tulizokuandalia hii leo ni pamoja na waziri wa mambo ya ndani wa nchi Dr. Emmanuel Nchimbi ameliagiza jeshi la magereza nchini kuhakikisha linatatua changamoto mbalimbali. Muungano wa Afrika na Kenya umelitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhairisha kesi inayokabili Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto katika mahakama ya ICC. Tunaanza na habari kamili. Habari kamili. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Emmanuel Nchimbi ameliagiza jeshi la magereza nchini kuhakikisha linatatua changamoto mbalimbali zinazoikabili jeshi hilo, ikiwa ni pamoja kupunguza mrundikano wa wafungwa magerezani. Waziri huyo amesema hayo mkoani Morogoro kwenye ufunguzi wa mkutano wa maafisa waandamizi wa jeshi hilo uliofanyika mkoani humo, ambapo amewaasa maofisa hao kutafakari kwa kina na kushauriana namna ya kukabiliana na changamoto hizo. Aidha, Dr. Nchimbi amezitaja changamoto nyingine kuwa ni kutafuta mbinu za kuzalisha chakula cha kutosheleza magerezani, ikiwemo kuangalia kwa kina namna ya uboreshaji wa programu ya urekebishaji ili wafungwa wasirudie makosa, sambamba na kuwashauri katika vyombo vingine kwa lengo la kurejesha maadili katika jamii. Chama cha Wananchi CUF kimekanusha taarifa zilizochapishwa na baadhi ya vyombo vya habari nchini zikidai kuwa chama hicho kimepokea barua kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa kwa ajili ya kukutana na kujadili masuala ya ruzuku. Akizungumza na TV Sibuka Maisha, katibu wa chama hicho Bwana Julius Mtatiro amesema CUF imepokea barua kutoka kwa msajili inayoalika kuhudhuria kikao cha usajili na kujadili masuala ya vyama na si kuhusu masuala ya ruzuku kama ilivyoandika gazeti hilo. Aidha, akizungumzia sakata hilo la kuandika ripoti ya matumizi ya fedha hususan za ruzuku, Mtatiro amesema CUF ilifanya ukaguzi huo kupitia kampuni binafsi kwa kile alichosema sheria inaruhusu chama kufanya hivyo endapo itatokea ofisi ya CAG itakosa fedha za kutosha. Mwisho wa habari za kitaifa kutoka TV Sibuka Maisha. Mtazamaji, nitarejea kukusomea habari ya Afrika Mashariki.
Star Times inakuletea filamu za Kitanzania Bongo Movie zilizosheheni visa, mikasa, mafunzo
Vipi we mtoto wewe? Ninakufukuza shule bila kujali wewe ni mtoto wa mheshimiwa, bila kujali wewe ni mtoto wa nani.
na burudani kemkemo katika chaneli maridhawa ya Sibuka Maisha. Jiunge, piga simu namba 0764700800 au tembelea maduka ya Star Times. Sibuka Maisha inawezesha. Star Times, furahia ulimwengu wa dijitali wa Tanzania.
Na sasa ni habari ya Afrika Mashariki. Muungano wa Afrika na Kenya umelitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuahirisha kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto katika mahakama ya ICC kwa mwaka mmoja ili kushughulikia swala la ugaidi. Hii ni baada ya Kenya kushambuliwa na magaidi zaidi ya wiki tatu zilizopita na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 65 na mamia ya wengi kujeruhiwa. Kundi la kigaidi la Al-Shabaab lilikiri kushambulia jengo la maduka la Westgate kama hatua ya kulipiza kisasi hatua ya majeshi ya Kenya kuwa nchini Somalia kupambana na kundi la Al-Shabaab. Mwisho wa habari ya Afrika Mashariki. Mtazamaji, nitarejea kukusomea habari za kimataifa.
Star Times inakuletea filamu za Kitanzania Bongo Movie zilizosheheni visa, mikasa, mafunzo.
Vipi we mtoto wewe? Ninakufukuza shule bila kujali wewe ni mtoto wa mheshimiwa, Bila kujali wewe ni mtoto wa nani.
Na burudani kemkemu katika chaneli maridhawa ya Sibuka Maisha. Jiunge, piga simu namba 0764700800 au tembelea maduka ya Star Times. Sibuka Maisha inawezesha. Star Times, furahia ulimwengu wa dijitali wa Tanzania.
Na sasa ni habari za kimataifa. Mshukiwa wa ugaidi aliyekamatwa na wanajeshi wa Marekani nchini Libya mapema mwezi huu wakati wa operesheni ya jeshi hilo mjini Tripoli amefikishwa mahakamani kwa mara ya pili mjini New York. Abu Anas al-Libi anayeshukiwa kuwa mmoja wa viongozi wa kundi la kigaidi la Al-Qaeda aliwakilishwa na wakili wa serikali nchini Libya. Bwana Libi anatuhumiwa kuwa na uhusiano na kundi la Al-Qaeda, lakini pia kuhusika na shambulizi la kigaidi dhidi ya balozi za Marekani nchini Kenya na Tanzania mwaka 2008. Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, na huo ndio mwisho wa JiONEE Habari kutoka hapa TV Sibuka Maisha. Jina langu ni Amina Chikanae. Endelea kutazama vipindi vyote vinavyofuata kutoka hapa TV Sibuka Maisha.